Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi katika kuimarisha ulinzi na usalama linaendelea kufanya doria na misako mbalimbali ili kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu. Na katika hilo tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wakiwa na vielelezo mbalimbali vinavyodhaniwa kuwa ni mali za wizi. Tumefanya misako katika hicho kipindi cha Disemba na tumefanikiwa kukamata watuhumiwa 83 wa makosa mbalimbali. Kati yao 56 wanajihusisha na matukio ya wizi, uporaji, uvunjaji na unyang'anyi. Watuhumiwa hao tumewakuta wakiwa na vielelezo ambazo ni mali za wizi kama vile pikipiki 4, MC 456 BCS aina ya Falcon, nyingine ni MC 861 EDR aina ya King Lion, nyingine ni MC 104 DWL aina ya Sanigi, na nyingine moja aina ya Sanigi lakini haikuwa na namba za usajili. Pia tumekamata television mbili aina ya Altop inchi 32 na Rising yenye ukubwa inchi 14. Pia tumekamata godoro moja, mashine ya kukatia vyuma moja, radio mbili, mifuko 48 ya mbolea ya ruzuku aina NPK ni mifuko 29, CAN mifuko 11 na urea mifuko 6. Lakini pia katika misako hiyo tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 17 wakiwa na pombe haramu ya moshi kiasi cha lita 405. Lakini watuhumiwa 8 wamekamatwa wakiwa na dawa za kulevya zinazodhaniwa kuwa ni bangi ambayo ni kilo 4 na kete 90. Lakini pia mtuhumiwa mmoja hata akiwa na dawa za kulevya zidhaniwazo ni mirungi na zilikuwa na uzito wa gramu 3. Vile vile jeshi la polisi tumefanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja akiwa na vifaa na sare za jeshi la wananchi, sare za polisi, lakini pia tumemkuta akiwa na pingu moja pamoja na funguo yake. Kwa kesi zilizoko mahakamani, jumla ya watuhumiwa 108 wamefikishwa mahakamani katika kipindi hicho cha Disemba. Watuhumiwa 28 kati ya hao wamehukumiwa kwenda gerezani, yani wamefungwa, lakini watuhumiwa 26 wamepata na hatia, lakini wamepewa adhabu ya kulipa faini. Watuhumiwa 10 wameachiwa huru, lakini watuhumiwa 44 kesi zao bado zinaendelea mahakamani. Rai yetu jeshi la polisi ni kwamba tunaomba wananchi hasa wa Katavi waendelee kutupa ushirikiano, sababu jukumu la kulinda au la usalama wetu ni la kila mmoja. Kwa hiyo waendelee kutupa ushirikiano kwa kutupa taarifa ambazo zitatusaidia sasa kuweza kuwatambua wahalifu wa aina mbalimbali waliopo katika eneo letu. Lakini pia tuwaombe sasa wananchi kwa vitu tu ambavyo vimekamatwa ambavyo tutawaonyesha, kama kuna mwananchi ambaye analiibiwa kitu, tunaomba ajitokeze aje afike kituo cha polisi kati hapo akiwa na nyaraka ambazo zinaweza zikasaidia kuthibitisha kwamba hicho kifaa ni cha kwake, kitu kama stakabadhi, lakini hati za kama zipo za mauziano na vitu kama hivyo. Container vingine ambavyo wanatumia kunywea, wanapakia vinywaji hivyo, na pombe ni haramu. Lakini vitu vingine nilivyosema kama radio hizo, utaziona hizi hapa, baadhi ya radio ambazo tumekamata. Lakini hapa tunaona kuna hizi kete, hizi kete za bangi hizi wanazofunga hizi, zote hizi ni kete hizi ambazo jumla yake nimesema ziko 90. Lakini sasa utaona kuna hii hapa bangi hii hapa. Okay, kuna bangi tena ambayo ndio ambayo zimekamatwa.